Mimi kwa majina naitwa Pili Kasama, mkaaji wa Kashero.
Okay.
Nilikuwa na mume wangu Samuel Nzalia tangu elfu ngapi, 2011. Tulikuwa naye na watoto wawili. Nilikuwa na mtaji wa mazao ya kununua kuweka ndani, ilifika milioni 3. Niliugua kwenda kwenye waganga, mazao yangu aliyauza bila kunifanyaje, kuniuliza. Alisema kwamba nimeshayauza. Nimwambia hela hiyo utaileta? Alisema kwamba nitaileta asubuhi. Ilipofika asubuhi, alisema kwamba ng'ombe zangu zimekamatwa.
Mme wako wakati anakuoa alikuwa na wake wengine ama alikuwa?
Alikuwa na wake watatu, Wanne.
Wewe ulikuwa watatu.
Nilizilipa porini, zimekamatwa kule Nyakayondwa. Kwa hiyo hela hiyo nitakuziba. 2010 na ngapi na nane. Ilifika 19, makao mimi sina, niko porini.
Alikukopa shilingi ngapi?
Zilikuwa milioni 3. Alianza kutanguliza ndogo ndogo hadi 1,500,000, zilibaki hizo 1,500,000 tena. Nilikataa, alisema kwamba nilimwambia nipe, alisema kwamba mimi sikupi, ulitaka we utahangaika kama uko mwehu, kama umeshindwa kuona uongozi nenda ukadai huko au kwa mwenyekiti, mimi sikulipi. Nilianzia ngazi ya mwenyekiti Masalu, nilienda kulalamika, aliitwa hadi miezi 2, ndio alikuja kwa siku moja. Aliacha kutambua zile pesa, alitambua baadaye ya hapo, alitambua 500,000 tu, na mimi nikakataa kwamba hapana, pesa yangu ni nyingi, milioni 2. Mwenyekiti
Kwa maana yake alidai kwamba hajakukopesha hiyo milioni 3. Alisema kwamba alikukopesha 500,000 ndo alisema atakupa.
Alikataa. Mimi najua tu 500,000. Naona nilikataa kwamba mimi hapana. Mwenyekiti lilimshindwa, alituma kuja kwa Fred mtendaji wa kijiji. Nilifika kwake alimuita.
Na wakati mlipokopeshana ilikuwa tu mmeaminiana kwamba ni mke na mme, mkapeana, mkuandikisha chochote?
Sasa aliuza, mimi aliuza nilikuwa kwenye waganga bila kuniuliza. Yalikuwa kwenye gala kwa Mwarabu hapo nani Ulembea.
Yalikuwa ni mahindi.
Yalikuwa mpunga.
Ni kama gunia ngapi?
Yalikuwa junia 20.
Okay.
Eti.
Sawa, tuendelee.
Mtendaji alimuuliza, alikubali kwamba mimi nazitambua zile pesa milioni 2 zilizobaki. 1 milioni nilimpa. Kwa hiyo hiyo hela ninunue tu nini shamba na mimi nimjengee nyumba tuishi naye tu, tulee watoto wasome. Na mimi nilikubali mbele ya Fred mtendaji wa kijiji ofisini. Alinipa 500,000 na tuliandikisha kwamba tutaishi naye tu, nitamlipa atanunua shamba, baadaye hapo mimi nitajenga. 2019 mwezi wa tano alime mwezi wa tano 2000 atakulipa na 20. Ilipofika mwezi wa tano alinipangisha nyumba kwa Ngereja Katindo. Ilipofika siku ile nyumba na yenyewe ilikuwa inadaiwa. Siku moja nilipigia simu nani baraza la kata. Nilikaa siku 2, kwa nini mimi nipigiwe simu mwanaume yupo? Mwenyekiti aliniita njoo, nilienda. Kufika hapo wameshamaliza kujiandaa mgambo wa kunifuata kwamba nimeshakatalia kwenye eneo la mtu.
Ambalo ndo ulikuwa umepanga.
Alipangisha yeye kabisa mwaka mzima 120,000. Sasa nilipofika siku makazi mimi sina, mwenye nyumba naye anadai kwamba tokamo. Alinizunguka kwenda mbele ya baraza la kata, ndio mimi nimeshakatalia kwenye nyumba ya mtu. Kufikapo, wewe mama, kwa nini umekatalia kwenye nyumba ya mtu? Nimwambia mimi sijatafutiwa makao, kuanzia siku ya leo ukatokemo.
Kwa alipokuambia kwamba atakujengea hapo hapo akasafiri akaondoka akakuacha huko nani kijiji cha Kashero.
Nilikuwa Kashere Usekwanoni.
Wakati anasema hivyo atakujengea nyumba, kwamba hizo gharama zote mtakuwa mmemaliza deni ya kujengea tu nyumba muishi naye.
Mimi ninunue shamba, hela yangu ninunue nini shamba, yeye ajenge nyumba makazi hii tuishi tunaye. Mimi nilikataa kwamba tafadhali nipe tu hela yangu, ndoa ifanyeje ife kabisa. Amenizungusha mno, Tangu 2019 makazi ya kuhangaikia na panga hadi nitapanga hadi lini? Nitatafuta mtaji gani kuwa mfanyabiashara wa kununua mazao ya kuweka ndani na kuuza. Sasa mimi nakuwa na naona nateseka na watoto watasoma lini? Wengine wamekuwa na kusoma wameshindwa.
Kwa hiyo alipokutelekeza sasa, mume wako alifika, maana yake kwa namna ambavyo alikutelekeza, ina namna gani mpaka sasa hivi amekutelekeza?
Na miaka 3.
Sasa hivi ni miaka 3.
Hadi 2019. Sababu hela yangu alichukua 2018 mwezi wa 11. Nilikuwa kwenye waganga. Naona ndio maana alichukulia kwa udanganyifu kuchukua bila kumpa hela. Sababu ni
Kwa kisa kilichomfanya akutelekeze ni pamoja na hilo deni au kuna vitu vingine ambavyo mlikuwa mmekorofishana kwenye ndoa yenu?
Hamna, tulianzia deni kudai. Mimi ni mdai kwamba ili tu si umeshindwa kunitafutia makao, unipe nini hela yangu nijitengenezee mimi mwenyewe.
Kwa maana yake kwenye kutoa matumizi vipi wakati amekuoa? Alikuwa anatoa matumizi kujali familia yake kama mume labda, ama na changamoto pia ile kwenye swala la matumizi alikuwa hatoi?
Zamani alikuwa anatoa, alipoichukua tu pesa yangu hamna. Alisema kwamba utapanga hadi kuchoka, utanifanyaje?
Na hii ya kupanga alikuwa analipia au ile ya mwaka mmoja tu alilipia?
Alilipia mwaka mmoja tu hadi 2019 hiyo hiyo. Hadi leo.
Na watoto wangapi mko naye?
Watoto wawili wa kwake. Zamani alipo bado hajanyanyasa pesa yangu. Alikuwa anaonyesha alinunua na eneo baadaye huko porini. Alijenga na nyumba zote na mabati. Baada ya hapo tulifukuzwa ajili ya nini? Tulikaa porini.
Sasa hivi yuko wapi? Yuko wapi ukimtafuta?
Yeye si yuko nani sijui Dar es Salaam kupita Rufiji. Rufiji sehemu siitambui, au anaitambua mwenyekiti na mtendaji wake.
Alipotoka hapa alitoka na familia zake zote mbili, tatu kwa maana wake wake.
Alitoka na wote watatu.
Wote.
Nalijaribu siku moja kumfuatia kwamba unataka kuhama kwa mbele ya mwenyekiti anaitwa Teso Bandeke. Aliacha kuja hadi safari tatu kwamba unataka kuhama ununue plot nijengee nini makazi. Alikataa kuja. Balozi alimtusi mwenyekiti hadi walibishana naye. Naona nilimwambia sasa, balozi alinipigia simu yeye, kwa nini unanizunguka? Unanifanyia utanifanyaje? Nimwambia hivi, mwenyekiti mmemchagua kusaidia. Kwa hiyo kama balozi tumpelekea sisi masuala yetu. Kwa hiyo kama unanitaka mimi nitafutie makazi, sikujengei. Sasa nitanifanyaje kwa mwanamke?
Na baada ya pale sasa alipobeba familia zake zote tatu akakuacha wewe, hajakuaga hata kukuaga?
Hapana, hadi 2022 hiyo tulipomaliza kesi mahakamani, aliambiwa na Mheshimiwa Machala wa Lulembela kwamba yule mwanamke akupigia simu tupigie, asikusemesha hata siku moja. Na watoto, yule Machala alimwambia kwamba nenda ukawachukue watoto kawalee wewe. Askari mmoja alisimama kwamba tusichukue madaraka siku ya kunikamata kwamba mimi niko jambazi kwa kudai pesa yangu. Tena tu au niseme kwamba ile baraza la kata hilo waliponikamata siku hiyo, nilisema kwamba mimi sijatafutiwa makao, lau nifanyeje? Nikabidhi nyumba. Nilipokabidhi nyumba, mwenye nyumba nilimuomba kwamba naomba unipe nyumba nyingine ya 5,000 5,000 mbele ya baraza la kata, na waliandika kwamba mlipane miezi kadhaa, na tulielewana, tuliandikisha baraza la kata. Unaona, nilikaa mwaka mzima tena kwa kulipia 5 5. Baada ya hapo alisema kwamba yule mke wa Katindo Ngereja, hapa tumebanana, anakuja ndugu yangu, labda uende ukatafute tena makazi mengine. Tena nilienda kupanga kwa Minele Juma Sumba kulipia 10 10, nilipia miezi 3, niliuza chakula kulipia, mwisho wake nilishindwa. Tena nilikaa hapo kwa nani, kwa Minele Juma miezi 3 bure. Mwisho wake nilikoswa hela, akanifukuza tena na yeye mara mbili. Tena nilikuja kutafuta sasa nyumba, nilipewa ya 2,000 2,000 hapa kwa basikeli balozi humu wa Kachero.
Ndio nilikaa hapo makazi hapa ya kutatanisha.
Ndo ambako uko sasa hivi hapa.
Eh.
Ndo nalipa kwa mwezi shilingi 2000.
2000 mbili. Sasa nijiuza kwamba nishindie kulima kipande niwe nalipia nyumba ya 10,000, sitaweza, wanafunzi watano, ili tu nifanyeje, nikae tu kwenye nyumba ambayo ili niweze kulima watoto wapate chakula.
Kwa hiyo hii nyumba ni ya topa ambayo unalipia?
Ya tope ya manyasi 2000 mbili kwa mwezi. Hadi na leo sijalipia miezi 3.